Moja kati ya nyimbo ambazo zina trend sana kwa sasa ni wimbo wa msanii kutoka WCB Lavalava unaitwa Tajiri. Huu ni wimbo ambao unaelezea machawa au watu ambao wamekuwa kila bata kwa kuwategemea baadhi ya mastaa au baadhi ya matajiri, kwa ambao ni kama bosi wao, ambao lugha maarufu mtaani sasa hivi ni kama machawa, mtu ambaye anampamba mtu ili aweze kupata pesa. So katika wimbo huu Lavalava alionekana kwamba kuna tajiri ambaye anamtegemea, lakini alikuwa akimpigia simu sana hapokei na hapatikani siku hiyo, lakini ndio muda wake unakaribia, anafanyaje? Akaweko club na bebe zimekaa, baadaye tajiri akaingia akamfuata. Lakini story sasa hiyo kwa Ommy Dimpoz, msanii wa Bongo Flava ambaye naye ameleta vituko akiwa na GSM ambaye Gharib Said Mohamed, huyu ni mdhamini wa Yanga ambaye amekuwa akisaidia Yanga katika mambo kadhaa ikiwemo usajili na kutoa pesa za bonus kwa wachezaji, lakini pia ni ana mkataba na Yanga wa kuwa kama kit supplier wa Yanga. So leo akiwa Mwana FA, GSM pamoja na Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz aliona Gharib akipigwa simu akawa bado hajapokea, akaanza kumtania tajiri, pokea simu bwana, tajiri haokoti simu, akawa anaimba wimbo wa Rayvanny. Hebu angalia vituko vya Ommy Dimpoz alivyokuwa akimconvince au akimtania GSM apokee simu. Hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Ngolondo, producer wangu ni Edwin TZA.
Nilikupigia simu chaji kakata, bado nusu nipate wazimu. Tajiri ke ke ke, tajiri okota simu. Unaona matajiri hawaokoti simu. Nilikupigia simu chaji kakata, bado nusu nipate wazimu. Tajiri ke ke ke, tajiri okota simu. Unaona matajiri hawaokoti simu.